Kuna kuja kufa kiongozi mashuhuri Kenya hii. Hawa viongozi unaoona, mmoja wao anaenda kufa mashuhuri. Atakapokufa itawekwa kwa gazeti, magazeti itakuwa kilio, darkness. That is a vision. Kuna nyingine niko nayo siwezi nikawaambia, nikiwaambia sitalala hapa. Lakini si nimesema kabla haijafanyika. I told you, if one is a real servant of God, let him give a prophecy boldly and let us wait. Pastor, do you know that person? Yes. Unamjua? Eh. Si mengine yote nimetabiri. Kuna ile ambayo imepita bila kutimia. Hii pia nimewaambia. Kwa viongozi wakubwa, mimi nimeiweka hivyo, lakini ningekuambia kwa fulani, lakini kwa sababu siwezi nikawaambia direct, na itawekwa kwa gazeti and it will be very painful and it will shock the whole country. Watu hawatawahi amini. Hata hakuna mtu ataandamana, mtabaki tu ukiwa mfanya hivi. And it is coming to pass. Hiyo inakuja. Kwa nini unaongea in Proverbs? In Proverbs, nobody can believe that. If you could believe what I said, you better believe what I say now. But if you could not believe what I said, how can you believe this? If what I said never came to pass, don't believe this. If it came to pass, be very careful with this. It is coming to pass. Kuna nyingine siwezi nikawaambia. I know it like yesterday and today. So those are visions, those are not dreams. Those are visions, those are not dreams.
Kutakuwa na state funerals katika nchi ya Kenya, Tanzania na Uganda, zikifuatana hivi, zikifuatana. Bendera zitashushwa nusu mlingoni katika hizi taifa tatu. Microphone nitengenezee. Bendera itashushwa nusu mlingoti katika hizi mataifa tatu. Lakini kabla ya hayo, let us pray for Tanzania. Let us pray for Tanzania. Hebu mwambie jirani yako, pray for Tanzania. The reason why I'm saying that we should pray for Tanzania, nimeirudia mara kadhaa. Na Samia Suluhu Hassan, make sure buffer hiyo ni tatizo umeiondoa kabisa. Samia Suluhu Hassan alisimama siku moja akasema, Kenya, nyinyi Gen Z wa Kenya mumeharibu nchi yenu, mnataka kuja kuharibu Tanzania. Mnakumbuka hiyo maneno? Na Samia Suluhu akasema pia, Tanzania is the only remaining country, peaceful country in the world. In the realm of the spirit, nikawa ninajiuliza, kama Samia anasema Gen Z wameharibu Kenya yao, swali langu ni, je, Gen Z ya Tanzania inakwenda kujenga Tanzania? So let us pray for Tanzania, because kutakuwa Na kitu inaitwa civil unrest. Civil. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 5. Ni tarehe 5. Mwezi wa ngapi? Wa 10. Mwezi wa 10. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 10. Let us pray for Tanzania. Hebu kila mmoja sema Shalom Tanzania. The reason why nasema Shalom Tanzania ni kwa sababu Tanzania sio ya Suluhu, ni ya Watanzania. Lakini Tanzania inaenda kuwa kwa breaking news. Mumeona kitu imefanyika Madagascar, imefanyika kule inaitwa wapi huko? Nepal. Kile kitu imefanyika Nepal. Hata ya Kenya ni afadhali. Kile kinakuja Tanzania, hata ya Kenya ni afadhali. So let us pray for Tanzania kwa sababu kunakuja kitu inaitwa revolution war. Revolution war. Na itasababisha civil unrest. Itasababisha civil unrest in the country, in the nation Tanzania. Na nikawaambia Watanzania sometimes here, msichekelee Kenya. Kwa sababu Waswahili, na nafikiri Waswahili ni wa huko kwao. Waswahili wa huko kwao walisema, ukiona mwenzako ananyolewa, basi kitie maji kichwa chako. Usimchekee, lakini tia maji kichwa chako. Bahati mzuri kwa neema ya Mungu, hata kama Kenya ilinyolewa, nywele ya Samson ilimea tena. So nikasema Tanzania msichekelee Kenya kwa hali iliyopo. Kwa nini prophet anasema Tanzania msichekelee Kenya kwa hali iliyopo? Ni kwa sababu kile nabii anaona inakuja kutokea. Hakuna mtu anaweza kuzima hiyo moto. Hakuna mtu anayeweza kuzima ule moto. So Samia stood up and say that your country is the only remaining country in Africa that is peaceful. Biblia inasema mtu yoyote anayezania kuwa amesimama, basi na aombe kwa Mungu asifanye nini? Asianguke. Narudia tena, mtu yoyote anayedhania kuwa amesimama, Biblia inasema na aombe Mungu asifanye nini? Asianguke. Ni kweli Samia, peaceful country, not spiritually. Spiritually ni mambo mengine za Sumbawanga. Lakini ombeni basi ile amani mumekuwa nayo tangu Nyerere, tangu Mwinyi, tangu Mkapa, tangu Magufuli, tangu Kikwete, msiipoteze, kwa sababu ukweli inaenda kupotea na itakuwa mbaya kuliko Kenya, kuliko Nepal. Sababu ni kitu imeshapangwa na wao wanafikiri wanaenda uchaguzi kama kawaida. Na siku ya uchaguzi I think ndo imepangwa demonstrations. Imagine the election day ndio Gen Z wamepanga mighty demonstration. Na unajua wakitoka alafu askari waanze kupiga watu wa Tanzania as usual, Mambo hayatakuwa as usual. Maana hiyo kupigwa ndo watakuwa wanataka. Lakini kama askari watakaa kimya, waangalie wakiimba, huenda Tanzania ikawa salama. But tukiombea Tanzania leo, kuna uwezekano hiyo kitu iwe limited, ikuwe imeshuka, isikuwe na moto na nguvu hivyo.
There are things that will begin to happen, and what I'm seeing happening is going to affect the nation. Hallelujah.
Amen.
There are two people in this country, very important, that God is calling home. And the reason why I'm talking about it because it's very close now. It will not take long. Hallelujah.
Amen.
We need to pray for these two people. I will reveal only one. Hallelujah.
Amen.
I don't know whether I should reveal because it's very sensitive. Very sensitive. Hallelujah. We need to pray. These people, the first one to go, when he goes, there will be a lot of instability in Kenya, particularly in a political arena. I'm seeing a lot of instability. He's a man who looks to be very strong. But it will be like a heart attack. It will be in the news in a short while. The man will be no more. It will not be a heart attack because what I saw in the spirit, I saw an attack. I saw an attack. And this is like a cancer that is eating the man, but it is hidden in the public. The man is sick. Even as I'm talking right now, if I told you to this man, you say no, not him. We need to pray, okay? We need to pray. This man is from a royal family. And there are people who have been in politics for a long time. Even though he has tried to be the president many times, but he has failed most of the time. God will call him home very soon. I've seen other prophets prophesy that the country flag will be half-mast. And I know what comes in your minds. It is not what comes in your minds. Hallelujah. Even right now, as I'm saying like this, there are people who have already have that mentality that is this man. Because you have seen me sick. No. The president is not dying anytime soon. He will not die soon. I know that's what you are thinking when I say two people. I'm a prophet, I'm telling you that. It will not happen anytime soon. But this man has been in politics for a long time. He has helped the nation, check and balance of the government. But it is time for him to rest. It is time for him to rest. He's sick. He's just, he has a problem with the prostate.
Prostate gland, something like a prostate cancer. It has been eating him, but now it has reached a level, it's a point of no return. Hallelujah. We need to pray for him. I will not mention the name. Hallelujah. I was to mention one name, but the man is only known by two names. If I mention one name, you just know. So let me leave it there. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Let me leave it there. Let me leave it there. We need to pray. This is an advice. I'm sorry that it happened. It happened before I gave the prophecy because God spoke to me on Monday concerning a certain political leader. And God was telling me to advise him to stop active politics because of his health. Unfortunately, I just heard, I think it was this morning, that he has now been hospitalized. Hallelujah. So we need to pray so that God is going to preserve him, because we need him even in the coming elections. Hallelujah. It's very important. It's happening before I gave this prophecy, but I would just speak over it. I was supposed to give it on Sunday, but because we are here on this Friday crossover, let us continue to pray for him that God is going to preserve him. I gave a prophecy of him maybe early this year. I spoke about him and I said he's among the people God will call home. Hallelujah. So we need to continue to pray for him that God is going to preserve him at least. And there are two of them, the leaders that will, God want them to rest and to just separate themselves from politics. God has given them a second chance. Hallelujah. It could be because of the prayers that you pray here. You know, the prayers of a righteous man availeth much. When we prophesy about somebody's death and we pray about it, God can extend their days and give them more life. Hallelujah. So the two politicians, they have to desist from politics. God has given them a chance to live. So they have to sit from an angle that they can only advise, but they should stop getting involved in active politics. Hallelujah. Because what they are now living on bonus. In fact, they are supposed to have gone already, but they are living on bonus. God has given them a second chance. Hallelujah. So let us pray that they are going to pray.
Well, it is a somber mood for the Republic of Kenya following the death of former Prime Minister Raila Amolo Odinga. A dark Wednesday here in the country as following that particular passing of that man who by many is known as Jakom Tinga, Baba, the Fifth Hammer, and so much more. A man of the people. A dark, dark Wednesday here in the Republic of Kenya. And from the Standard Media Fraternity, of course, we stand with the Raila Amolo Odinga family. As we take you throughout this very somber coverage, I will not be alone. My name is Grace Nganga.
Na mtazamaji, tunasitisha matangazo haya kuwaletea tangazo la kuhuzunisha.
Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo.
Na tangazo rasmi linasubiriwa kutoka kwa familia ya Odinga na serikali ya Rais William Ruto.
Na mtazamaji, tukirudia tena, tunasitisha matangazo haya ya moja kwa moja kuwaletea tangazo la kuhuzunisha
ambapo Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Na mtazamaji, habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo asubuhi.